Ifahamu kanuni ya uakisi wa mambo ili uweze kubadilisha maisha yako leo. Najua unatamani kuona mabadiliko katika maisha yako, unatamani kuona mabadiliko katika mahusiano yako, na unatamani kuona mabadiliko katika hali yoyote ile inayokuzunguka. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima uanze na wewe mwenyewe kubadilika. If you change your thinking, you change your life. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha maisha yako, inaanza na wewe mwenyewe kubadilisha namna unavyofikiri. Mara nyingi kanuni ya uakisi wa mambo inasema hali yoyote ile unayoiona nje yako ni matokeo ya mambo unayoyaona ndani yako. Na kitu cha ajabu zaidi, mioyo ya wanadamu huwa inawasiliana kimya kimya bila hata kutoa sauti. Na ndio maana leo kama wewe unajidharau, hakuna mtu ambaye anaweza kuheshimu. Kama hujithamini, hakuna mtu ambaye anaweza kukuthamini. Kwa hiyo leo unadharaulika kwa sababu wewe mwenyewe unajidharau. Leo huheshimiki kwa sababu wewe mwenyewe hujiheshimu. No one will respect you until you respect yourself first. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuheshimu kama wewe mwenyewe hujiheshimu. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima uanze na wewe mwenyewe kubadilika. Change your self concept. Badilisha sasa namna unavyojiona. Kama ulikuwa unajidharau, basi usijidharau tena, kwa maana jiheshimu. Kama ulikuwa hujithamini, basi anza kujithamini. Change your self concept. Badilisha namna unavyojiona ili uweze kubadilisha maisha yako. Na mara nyingi ili uweze kubadilisha maisha yako, hakikisha unajiwekea vipaumbele katika matumizi ya pesa yako, na hakikisha unajiwekea vipaumbele katika matumizi ya muda wako. Mara nyingi watu waliofanikiwa wamejiwekea vipaumbele katika matumizi ya pesa yao, kwa maana waliofanikiwa hutumia pesa yao kuhakikisha wanawekeza kwenye vitu ambavyo vinawapa manufaa ya muda mrefu. Utasikia wamejenga nyumba, utasikia wamenunua viwanja, utasikia wameanzisha biashara. Ni kwa sababu wanawekeza kwenye vitu ambavyo vinawapa manufaa ya muda mrefu. Lakini wasiofanikiwa mara nyingi wanawekeza kwenye vitu ambavyo vinawapa manufaa ya muda mfupi. Utasikia amenunua gari, utasikia amewekeza katika starehe, atanunua nguo na vitu vingine ambavyo vinampa manufaa ya muda mfupi. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima ujiwekee vipaumbele katika matumizi ya pesa yako. Wekeza pesa yako kwenye vitu ambavyo vinakupa manufaa ya muda mrefu, na sio kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinakupa manufaa ya muda mfupi. Na ili uweze kubadilisha maisha yako, hakikisha unajiwekea vipaumbele katika matumizi ya muda wako. Mara nyingi watu waliofanikiwa wanatumia lisali moja kila siku kuhakikisha wanawekeza katika taarifa na maarifa ya kutosha juu ya kitu ambacho wanakifanya kila siku. Lakini wasiofanikiwa mara nyingi wanawekeza masaa 3 kwa kuhakikisha wanaangalia movie, tamthilia na mpira. Kwa hiyo kama hujali namna kutumia muda wako vizuri, huwezi ukafika mbali sana katika safari yako ya mafanikio. Na ndio maana leo una muda mwingi mpaka hujui ufanye nini. Lakini kumbuka, kuna mtu ana mambo mengi mpaka anaona muda hautoshi. Kwa hiyo ili uweze kubadilisha maisha yako, lazima ujiwekee vipaumbele katika matumizi ya muda wako. Tumia muda wako vizuri. Hakikisha unajiwekea vipaumbele katika matumizi ya pesa yako. Hakikisha unatumia pesa yako vizuri kwa kuhakikisha unawekeza kwenye mambo ambayo yanakupa manufaa ya muda mrefu, na sio kuwekeza kwenye mambo ambayo yanakupa manufaa ya muda mfupi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu Awabariki.